Kuomba, narudia tena, Mheshimiwa Lissu hajawahi kuomba kuachiwa kutoka gerezani ili aende kwenye mazungumzo. Mheshimiwa Lissu hajawahi kufanya hicho kitu. Sasa nafikiri watu wana tafsiri zao tu ambazo kila mtu alizileta, na niliona ilileta discussion kidogo. Ufafanuzi ambao umeshatolewa na katibu mkuu wa chama na ufafanuzi ambao umetolewa na viongozi wengine mbalimbali wa chama, na mimi leo nitarejea kidogo. Baada ya yaliyotokea tarehe 29, sisi kama chama tulitoa statement ya vitu ambavyo tulikuwa tunahisi ni muhimu. Zilikuwa ni kama condition. Zilikuwa condition 11 nafikiri tuliziweka pale. Na tukasema mambo mbalimbali. Mosi, tulisema kipindi kile kulikuwa na hayo maneno maneno ya chama kwenda kwenye mazungumzo na nini, tukasema sisi hatuwezi kama chama kuamua kama tunaingia kwenye mazungumzo au hatuingii kwenye mazungumzo. Tulisema hiyo kauli kipindi kile. Na kwa nini hatuwezi kuamua? Kwa sababu tu mbili. Mosi, chama hiki kinafanya maamuzi kupitia kamati kuu ya chama, na kipindi kile chama hiki kilikuwa kimefungiwa kufanya shughuli za kisiasa. Ni wapi mnafanya hiyo decision ya kama mnakwenda kwenye hayo mazungumzo au hamuendi? Mnafanyia wapi? Lazima mfanye kwenye vikao. Na mnafanyaje vikao wakati umefungiwa? It was impossible. Kwa hiyo tukasema haya mazingira kwanza haya facilitate chochote na hatuwezi tukasema chochote. Cha pili, tukasema kwa sababu chama hiki kinafanya maamuzi kupitia vikao vya kamati kuu, mwenyekiti mwenyewe wa kamati kuu mnaye huko ndani. Sasa nani anaendesha hicho chama? Yaani nani anaongoza hicho chama kwanza kujadili hii hali kwamba jamani kuna hali hapa inahitaji chama hiki kiingeji kwenye mazungumzo, nani anaongoza? Kwa hiyo tukasema mosi, kabla hatujasema chochote, Mheshimiwa Lissu, viongozi mbalimbali wa chama wenye kesi maeneo mbalimbali na mahakama mbalimbali hapa nchini walipaswa kuachiwa bila masharti yoyote. Tulisema hilo kama jambo la kwanza. Pili, tukasema viongozi wa chama wakiwa wameachiwa wako nje na chama hiki kikaondolewa zuio la kufanya siasa, viongozi wataongoza chama hiki kufanya vikao vya kikatiba ili viweze kuamua tunakwenda kwenye mazungumzo au hatuendi. Tulisema hayo mambo kwenye yale mambo yetu 11. Tukaendelea pia tukasema kwa namna ya mambo yalivyo, Watanzania ambao wamepata madhira ya Oktoba 29 na siku zilizofuata, tukaona ni justice kabisa kabisa. Tunaelewa kwamba uhai wa mtu hauwezi ukalipwa kwa gharama, lakini tukasema ni lazima hao watu wawe compensated. Tukaendelea na masharti, tukasema wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanapaswa kuwajibika kwa nafasi zao kwa mambo mawili tu. Mosi, kwa kutuhumiwa kuhusika na yaliyotokea tarehe 29 na siku zilizofuata. Pili, hata kama hawakuhusika, kwa kushindwa kulinda maisha ya Watanzania walipaswa kuwajibika, kwa sababu mwenye dhamana ya kulinda uhai wa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa ni hawa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tukasema kwa sababu ya hizo two limbs, hizo aina mbili, kwa namna yoyote ile ni lazima wawajibike. Na tukasema kwenye masharti mengine, kama kuna namna yoyote ya kuzungumza, hakuna namna mnaweza mkazungumza, yani mtuhumiwa mwenyewe akawa amekaa hapa anasema mimi ndio kiongozi wa huu mjadala, yani wewe huwezi ukawa kiongozi wa mjadala. Tukasema ni lazima patikane mtu mwingine. Tuliyasema tangia zamani. Ni bahati mbaya tu kwamba alipokwenda wakili Kisabo gerezani kwenda kuzungumza na mwenyekiti na akawa anampa hizo feedback za mambo mengine yaliyokuja, kama ambavyo tumesema juzi kwenye kamati kuu ya chama, na kama ambavyo mnafahamu kwamba jumuiya za kimataifa kwenye intervention ya crisis ya Tanzania, na mnajua kwamba katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola ametuma uwakilishi wake na alikuja Dr. Chakwera hapa nchini. Na miongoni mwa watu kama ambavyo mlisikia pia, kama mlisikiliza vizuri, ni kwamba Dr. Chakwera pia alikutana na mwenyekiti Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo haya yote ambayo tuliyatoa kwenye zile demand zetu 11, Dr. Chakwera pia alipewa, aliambiwa na delegation yetu ya chama iliyoongozwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, ameambiwa na mwenyekiti wa chama kwenye hiyo special meeting yao ambayo walifanya, kwa sababu mmoja wa watu ambao jamaa ilibidi akutane nayo ni yeye. Kwa hiyo tumemwambia hayo mambo.
Sasa wapenda demokrasia wakaenda wakasema Mheshimiwa Lissu amesema aachiwe ili aje kwenye mazungumzo. Lissu hawezi kupiga magoti kwa sababu ya jambo ambalo hajafanya. By the way, kwa wale ambao umefuatilia kesi hii, kesi ya uhaini ilishakwisha. Yaani mahakama ilishaamua. Hivi mnavyoita nyie ni vielelezo vya kuweza kuthibitisha hiyo kesi havijapokelewa mahakamani na hakuna namna ambavyo vitapokelewa. Hiyo kitu imeisha. Kama mnakumbuka statement ya Lissu, alisema niko gerezani kwa sababu watawala wameamua. As a matter of case imeshakuwa closed, iliisha kwa sababu alipima ushahidi uliotolewa, vielelezo vilivyotakiwa kutolewa mahakamani na mahakama ikakataa vyote. Na yeye ni mwanasheria nguli, aka conclude kwamba hapa hamna kesi, haya yamebaki tu mambo ya kisiasa siasa tu. Sasa mambo ya kisiasa hayawezi kufanya mtu uende kuuza utu wako, hawezi kuwa Lissu. Na kama kuna mtu yoyote amewahi kufikiri kwamba mwenyekiti wa hiki chama anaweza kutoka nje kwenda kufanya majadiliano yoyote kwa gharama ya yeye kuwa huru, huyo mtu ametumia vibaya tu utashi wake wa kufikiri. Jambo hilo haliwezi kutokea na huyo hawezi kuwa Lissu. Lissu atafata ule utaratibu na kondisheni yake ambayo alikuwa ameisema. Na bahati nzuri mimi nilikuwa nakwenda gerezani kuzungumza naye tangia mwanzo kabisa. Kwanza kwa maoni yake yeye, na yuko tayari, Lissu atakuwa mtu wa mwisho kutoka gerezani mpaka watu wote ambao wameonewa watakapotoka na watakapoachiwa. Yeye hana shida na hilo, atakuwa mtu wa mwisho kutoka gerezani. Inachukua mwaka, inachukua miaka mingapi, na always ukienda, mimi huwa naenda kwa sababu ananipa tu courage, ananiambia unamjua mzee Mandela alikaa muda gani? Alikaa miaka ya kutosha. Nyie mwaka mmoja tu hapa mnaanza kuhangaika tu, mnalalamika mnalalamika. Nyie tunatakiwa tutengeneze hiyo misingi. Sasa yuko tayari analipa hizo pride. Kwa hiyo hakuna namna, yale yalikuwa ni maneno tu na ni bahati mbaya kwamba yamekuwa huko ya vijiweni, lakini ni jambo ambalo halitatokea. Mheshimiwa mwenyekiti hawezi kufanya jambo, anajua principle na akitaka kufanya maamuzi anafanya baada ya kushirikiana na viongozi wenzake wa chama, kwa sababu anaelewa anaongoza taasisi na viongozi wenzake wako nje, na hakuna namna mwenyekiti anaweza kufanya maamuzi yake yeye binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni misinterpretation tu ya ujumbe ambao Mheshimiwa Kisabo alipewa, lakini ukiusoma between the lines utagundua ujumbe wetu ambao tuliutoa Novemba na kile alichokisema Kisabo it's almost the same tu, ni mambo yale yale tu. Wadau tu wenye wa propaganda wakaamua sasa kuona namna gani ya kuweza kuchochea hayo masuala ili lete mjadala bila sababu za msingi. Kwa mtu wa mwisho kutoka gerezani mpaka watu wote ambao wameonewa watakapotoka na watakapoachiwa, yeye hana shida na hilo, atakuwa mtu wa mwisho kutoka gerezani. Inachukua mwaka, inachukua miaka mingapi, na always ukienda, mimi huwa naenda kwa sababu ananipa tu courage, ananiambia unamjua mzee Mandela alikaa muda gani? Alikaa miaka ya kutosha. Nyie mwaka mmoja tu hapa mnaanza kuhangaika tu, mnalalamika mnalalamika. Nyie tunatakiwa tutengeneze hiyo misingi. Sasa yuko tayari analipa hizo pride. Kwa hiyo hakuna namna, yale yalikuwa ni maneno tu na ni bahati mbaya kwamba yamekuwa huko ya vijiweni, lakini ni jambo ambalo halitatokea. Mheshimiwa mwenyekiti hawezi kufanya jambo, anajua principle na akitaka kufanya maamuzi anafanya baada ya kushirikiana na viongozi wenzake wa chama, kwa sababu anaelewa anaongoza taasisi na viongozi wenzake wako nje, na hakuna namna mwenyekiti anaweza kufanya maamuzi yake yeye binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni misinterpretation tu ya ujumbe ambao Mheshimiwa Kisabo alipewa, lakini ukiusoma between the lines utagundua ujumbe wetu ambao tuliutoa Novemba na kile alichokisema Kisabo it's almost the same tu, ni mambo yale yale tu. Wadau tu wenye wa propaganda wakaamua sasa kuona namna gani ya kuweza kuchochea hayo masuala ili lete mjadala bila sababu za msingi.